Kwa maana ya uandikishaji huo umejikita zaidi kuwaandikisha wale wote ambao wana sifa ya kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura na wana vitambulisho vya Mzanzibari mkaazi. Ili kuweza kutimiza fursa hiyo, basi inampaswa muhusika afike katika kituo cha uandikishaji alichokiona anastahiki na ana sifa ya kuweza kuandikishwa. Wapiga kura hao ambao wametimiza umri wa miaka 18 na kuendelea wanatarajiwa kuandikishwa sambamba na wale wote ambao hawamo katika daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa maana inawezekana na umri zaidi ya miaka 18, lakini katika zoezi lililopita hakuamua kujiandikisha. Kama tunavyojua, kujiandikisha kupiga kura ni hiari ya mtu. Kwa maana hivi sasa kama anahisi kwamba ana haja ya kuingia katika daftari la kudumu la wapiga kura, fursa hiyo anayo ya kwenda kujiandikisha katika kituo ili aweze kuwa mpiga kura katika chaguzi zote zinazofuata huko tunapokwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu wanasemina, makadirio ya uandikishaji wa wapiga kura kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti ameshatangaza kwamba jumla ya 162,606 wanatarajiwa kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura kwa mujibu wa takwimu za sensa. Kwa maana ipi niseme? Kikawaida au kiutaratibu, asilimia hii ambayo au idadi hii ambayo ni projection kutoka kwa wenzetu wa takwimu itapatikana uhalisia wake ikiwa mtu anaweza kujitokeza katika kituo cha kuandikishwa. Wastani au uzoefu ni asilimia 75 kushuka chini ndio ambayo tunawapata katika uandikishaji tunapofanya uandikishaji kama huu. Lakini kwa ruhusa yako Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa nitaje idadi kwa kila wilaya. Katika wilaya ya Micheweni tunatarajia kuandikisha watu 10,907. Wilaya ya Wete tunatarajia kuandikisha watu 12,705. Kaskazini A tunatarajia kuandikisha watu 7,880. Kaskazini B tunatarajia kuandikisha watu 13,169. Chake Chake tunatarajia kuandikisha watu 11,682. Wilaya ya Mkoani tunatarajia kuandikisha watu 11,964. Wilaya ya Kati tunatarajia kuandikisha watu 10,438. Wilaya ya Kusini Unguja tunatarajia kuandikisha watu 4,792. Wilaya ya Magharibi A tunatarajia kuandikisha watu 28,677. Wilaya ya Magharibi B tunatarajia kuandikisha watu 31,120 na wilaya ya Mjini tunatarajia kuandikisha watu 19,272. Kwa hiyo hii ni uchanganuzi katika wilaya zote za Unguja na Pemba. Makadirio haya tunatarajia kwamba kuweza kuyafikia ikiwa wote watajitokeza, na vinginevyo hatutayafikia kwa sababu ya kukosa kuweza kujitokeza katika vituo vya uandikishaji. Hivyo ndio maana siku ya leo tuko hapa kukaa na wadau kuwapa hii taarifa ili kuweza kutusaidia kusambaza katika maeneo mbalimbali ili wale wenye haki na sifa kuweza kujitokeza na kuja kuandikishwa katika daftari la kudumu la